Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Bana, hii ikiwa ni mwendelezo wa stori za town. Mimi naitwa nicktozy na wakati huu naenda kufumbua lile fumbo ambalo wengi walishindwa kulifumbua. Nadhani wengi mliona kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Konde Boy Harmonize pamoja na aliyekuwa mpenzi wake Poshy Queen. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini umesema aliyekuwa mpenzi wake na si mpenzi wake. Basi relax, tulia, unachotakiwa kufanya subscribe hapo chini kama bado hauja subscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tukisogezea karibu. Lakini pia nakupa mchongo kutoka PMBet, unaambiwa kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Sasa nikirudi kwa Harmonize pamoja na Poshy Queen, nadhani mliona ile interview ambayo Poshy Queen alikiri kuwa yeye na Harmonize wameachana.
Hamna sababu, muda tumeisha.
Kipi kimepelekea mpaka mblokiane, mfutiane picha?
Hata sijui, ni wrong story. Mi yani basi tu tulikubaliana.
Kwamba kwa sasa hivi mpeane muda.
Tuliamua tu.
Mmeamua.
Sijagombana.
Japo hakuweka sababu ya kwa nini yeye na Harmonize wameachana, lakini sisi wa Mbeya mimi nikasema acha nifukue mafaili nione ni sababu ipi ambayo inaweza au imepelekea Harmonize na Poshy Queen kuachana. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize siku za hivi karibuni alikuwa nchini Canada ambapo alienda kwa ajili ya kufanya shows zake. Kama ambavyo unafahamu, Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanapiga sana show Canada na mara nyingi amekuwa akienda huko, lakini pia Canada alienda kwa ajili ya kufanya video ya wimbo wake ambao ameshirikiana na Bianca, wimbo ambao unaitwa Side Man. Yes, japo yanaita Side. Nadhani umeshaelewa. Ni bonge moja la nyimbo kiukweli, na ile ni remix na video imefanyika Canada, na kiukweli ukisikiliza ile nyimbo lazima utamani kuirudia. Lakini pia before that Harmonize aliachia wimbo wake ambao unafahamika kwa You Better Go. Kiukweli You Better Go it's my favorite song na ni moja ya ngoma kali zaidi Harmonize kutoa. Sasa story iliyopo behind kuhusiana na ile nyimbo ya You Better Go, inasemekana kuwa wimbo ule ameuimba kipindi ambacho mahusiano yake na Poshy hayakuwa sawa, na Poshy mwenyewe kwa story za mjini inasemekana kuwa Harmonize na Poshy walikuwa wakigombana sana kipindi ambacho wapo kwenye mahusiano yao, japo hii kitu alikuwa anafanya siri sana. Unajua siri za ndani huwaga zitolewagi nje, so nadhani kwa Harmonize na Poshy waliweza kulificha hilo though. Sasa mambo yakawa fika hapa kwenye koo, wakaona waachane, na ukweli ni kwamba wimbo ya You Better Go wa Harmonize kwa asilimia 99.9 inasemekana kuwa alimwimbia Poshy. Kama umesikiliza ule wimbo You Better Go. Yes, ukisikiliza mashairi Harmonize kidizani kama kuna vitu ameviimba ambavyo nadhani vingi vilikuwa vinamtokea wakati uko na Poshy. Unajua moja ya kitu ambacho huwaga kinavuruga sana mahusiano ya watu ni simu za mkononi. So inawezekana kuwa Poshy Queen wakati yuko na Harmonize alikuwa ni mtu ambaye anaishika sana simu ya Harmonize, anaangalia sana message za Harmonize, nani kamtumia message, kwa nini kamtumia message, kwa nini kamuita babe, unajua na vitu kama hivi, na inawezekana kuwa ikawa ndio sababu, kwa sababu pia ukisikiliza ile track ya You Better Go kuna sehemu Harmonize anasema kuwa kwa nini unahisi na kuchiti wakati nimeacha mambo yote huko na nimeamua kuwa na wewe, yani kila ninachokifanya wewe unahisi kama na kuzingua, you understand? So you can feel Harmonize alikuwa anaimba kwa hisia, na ile track kwa mimi ambavyo nimeitazama na kuichambua na nikilinganisha na haya ambayo yanatokea sasa hivi kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Poshy Queen, you can understand kuwa ile track ya You Better Go amemwimbia yeye. Hebu nenda kaisikilize kama bado haujapata nafasi ya kuisikiliza, au kama uliisikiliza na haukuielewa vizuri. Ukiisikiliza ile track vizuri kabisa ya You Better Go utakuwa unaungana na mimi kwa asilimia 100. Lakini pia kupitia interview ambayo Poshy Queen alifanya na kuulizwa kuhusiana na Harmonize, imekuwaje, mbona kama sasa hivi hampostiani kama zamani? Poshy Queen, unajua Poshy Queen ni mmoja wa dada ambao wako wazi sana, hakutaka kujiumauma, akasema mimi na Harmonize tumeachana, sio kwa ubaya, ni muda tu umefika na si riziki, you understand? So you can feel kwa sababu ambayo imewafanya ile waachane, Kwa mimi ambavyo nahisi, kwa jinsi ambavyo nimechambua mambo na kufuatilia baadhi ya vitu, nimeona kabisa sababu kubwa ilikuwa ni simu. Lakini pia kuna mtu mmoja wa karibu sana na Poshy Queen alisema kuwa Poshy na Harmonize walikuwa wanagombana sana, though walikuwa hawaweki hivi vitu kwenye mitandao ya kijamii. Yani sasa hivi wanaelewana saa 2 asubuhi alafu saa 5 wanakuwa wameshakwazana, you understand? Though wanasema mahusiano ya design hiyo ndo waga yanadumu sana. I don't know. Lakini pia kwenye mitandao nadhani jana niliona watu wanajaribu kutaka kumwona Harmonize akirudiana na Kajala kwa sababu labda nyota zao zilikuwa zinaendana sana, na kiukweli kwa kipindi kile kama Harmonize na Kajala nyota zao kama kweli zilikuwa zimeendana. Unajua Harmonize alikuwa akipost picha na Kajala, basi watu maelfu wata comment, lakini pia watu walikuwa wanapenda zile heka heka za Harmonize na Kajala kwa sababu pia wao walikuwa wanatengeneza content kwa watu, watu waone nini wao wanafanya, yani you understand. Lakini pia ni tofauti kwa Poshy. Poshy naweza nikasema ni dada fulani hivi. Unajua Poshy Queen, kama mlikuwa hamfahamu, Poshy Queen ni mtoto wa mchungaji, yani baba yake ni mchungaji, na mara kadhaa pia nimeona picha za Harmonize akiwa na baba yake na Poshy, so that means familia ya Poshy Queen, yani wazazi wa Poshy Queen, mama na baba, walikuwa wanamkubali sana Harmonize, na kama nakumbuka vizuri Harmonize alimnunulia hadi gari mama yake na Poshy. Patamu hapo. Sasa imagine familia nakuja napata habari leo mtoto wao kaachika na mtu ambaye wao walikuwa wanampenda, nadhani wanajisikiaje? Okay, mimi nakupa homework tu wewe ambaye unatazama sasa hivi, nenda kasikilize ngoma ya Harmonize You Better Go, alafu huje hapo uniambie unadhani ile ngoma ni kweli amemwimbia Poshy Queen, kwa sababu mimi naona kama ni kweli hivi. Lakini pia sitaacha kukupa mchongo mwanafamilia, kwa sababu PMBet wao wanaendelea kutoa magari kila siku, naambiwa kuanzia spina shilingi 500 unaweza kuondoka na haya mandinga. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Mpaka baadaye, mimi naitwa nicktozy, bye bye.